Kufanyia kazi uhai wako kabla haujafa. Uhai uliokuwa nao ni mali, ufanyie kazi kabla haujakukuta umauti. Unapopatwa na umauti, masikitiko makubwa yanakuwepo na unajuta majuto ambayo hakuna atakayekusikiliza, hakuna malaika wala hakuna ndugu yako wa karibu atakayekusikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala naye vile vile hawezi kukusikiliza majuto yako hayo. Utaposema Mwenyezi Mungu, Rabbi rji'un, Mwenyezi Mungu nakuomba nirudishe, nirejeshe kule duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanya mambo mema ambayo nimeacha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihi barzakhun ila yaumi yub'athun. Maneno atakayokujibu Mwenyezi Mungu akasema kalla, si hivyo, koma, Kiswahili chingine, uongo. Hayo ni maneno ambayo kila mmoja anaongea unapokuta umauti, kila mmoja anajuta kwa yale aliyokuwa ni umri aliyopewa, uhai aliokuwa amepewa, alafu akawa hakufanyia kazi. Kwa hiyo haya Mwenyezi Mungu hatakusikiliza. Kwa hiyo uhai wako uliokuwa nao jitengezee, uhai wako uliokuwa nao fanya ibada kiuhakika, uhai uliokuwa nao itafute pepo yako hapa hapa duniani kabla hujaenda huko. Kwani Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia ni starehe yenye kudanganya. Hujakatazwa usifanye, usitafute dunia, kwa sababu Allah anasema wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Dunia sawa, itafute, usije kwamba ukauza vitu vyako ukauza mali zako, kwa sababu unajua leo na kesho utakufa, umri utakwenda, maradhi yamekupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwaacha familia yako, kuiacha familia yako ikiwa ina mali, ikiwa ni tajiri ni bora mno kuliko kuacha fakiri wanaombaomba. Kuiacha familia yako ukajitafutia wewe, unajua kabisa mimi kesho kesho kutwa nitakufa, lakini ukaamua mali yako kuiacha kwa ajili ya familia yako, ukawaacha familia yako katika hali nzuri, ni bora mno kuliko kuwacha wale yatakafafuna, wanatangatanga huku na kule, unapita kuombaomba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hayataka kabla sakamika, usisubiri watu waje kukufanyia. Mmoja katika mashehe nakumbuka, walikwenda kundi la watu kwenda kuuliza maswali. Mmoja katika hayo walimuuliza kwamba shehe, tunasikia kwamba wewe unapinga mtu asiyeswali hafai kuswaliwa, mtu asiyeswali hafai kuswaliwa. Yeye anasema msimamo wake, shehe anasema hivyo, au anasikika anasema hivyo. Akasema mimi ninasema hivyo na wewe unasema hivyo, yaani mimi ninasema asiyeswali hafai kuswaliwa, na wewe unaniuliza ndio unasema asiyeswali hafai kuswaliwa. Wakamuuliza shehe, kwa nini? Akasema kwa nini unaswali? Kwa nini unaswali? Kama mtu asiyeswali hafai kuswaliwa, subiri wewe, usiswali, usishiriki na ibada yoyote, subiri huko kuswaliwa ni peponi. Bimaana kama uko unaswali unahakikisha kwamba mimi ni swali nipate nikifa nipate kuswaliwa. Lakini wewe ambaye huswali hufanye ibada, ibada yoyote huna, unasubiri kufanyia sisi tu, hapo subiri matakwa ya Mwenyezi Mungu, inshaa adhaba wa inshaa ghafara, kwa sababu yale yote aliyokuamrisha hukuyafanya. Akitaka atakuadhibu yeye mwenyewe, kama hataki atakusamehe. Kwa hiyo tujifanyie sisi wenyewe kabla hatujafanyia. Tusubiri watu waje kutuswalia, tusubiri watu waje kutusomea Qur'ani, tusubiri watu waje kutolea sadaka. Tuanze sisi wenyewe, watu waendeleze. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kufanya kazi aliyosikia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا.
اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.